Habari ya siku ya leo ndugu zangu producers, leo ni siku nyingine tunakutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa mara kwa mara. Kikubwa tu ni kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na utakuwa wa kwanza kupata masomo yote ambayo nitakuwa nikiandaa. Tuko na group la WhatsApp, nitaweka link hapo chini, basi utaweza kujoin na utakuwa mwanachama. Hilo ni group la maproducer wote wa Afrika, so mtu yote anaruhusiwa kujoin. Kikubwa tu kuna sheria ambazo utatakiwa kuzifuata ili uwe mwanachama. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza. Tunauza vifaa vyote vya studio kama sound card, microphones, monitor, headphones, pop filter, kila kitu kinachohusiana na studio kwa asilimia zaidi ya 70 vinapatikana. Lakini vifaa vyetu sisi ni original tu, hatuna vifaa feki au vifaa vya bei ndogo. Maiki zetu tunaanzia 260,000, hizo ndo maiki za bei ya chini. Na vifaa vyetu baadhi vinakuwa ni mtumba kutoka Marekani, vingine vinakuwa ni vipya. Kwa hiyo nafikiri watu wengi wale wazoefu tunaelewa kabisa kinachotokea katika nchi yetu kwenye masuala ya vifaa vya studio. Kidogo ni changamoto kupata vifaa vizuri. Kwa hiyo muda mwingi ni bora ukatumia kifaa cha mtumba kutoka nchi za wenzetu kama Marekani. Kule kwao vitu vinakuwa ni original kuliko muda mwingine kuchukua vipya ambavyo vinakuwa vimetoka direct China. Tunauziwa vitu ambavyo sio sahihi. So tunakukaribisha dukani kwetu upate vifaa sahihi, upate vifaa bora. Sasa leo nitakwenda kuelezea kitu kimoja hapa kuhusiana na namna gani tunaweza tukapata matokeo kwenye utengenezaji wa biti. Sasa tunapozungumzia matokeo mazuri huwa yanabebwa na mambo mengi, lakini pia matokeo mabaya huwa yanabebwa na sababu nyingi. Ukitaka kupata matokeo mabaya basi ni lazima utakuwa umetumia au ni lazima utumie vitu vibaya. Lakini ukitaka kupata matokeo mazuri ni lazima utumie vitu vizuri. Hamna shortcut, hamna ujanja ujanja. Sasa nitakwenda kuelekeza baadhi ya vifaa, baadhi ya vinanda ambavyo vinaweza vikakusaidia kupata matokeo mazuri. Tuko na kinanda kinaitwa XV Kompa. Hiki ni mojawapo ya kinanda adimu sana kupatikana. Ni mojawapo ya kinanda kizuri sana kwa muziki ya kompa, lakini unaweza ukaitumia hizo instrument kwenye hata aina ya muziki wowote ambao utahisi unaendana. Kwa hiki kinanda, hii bando iko na vinanda zaidi kama ya 15, 20, 25. Vinaweza vikafika kama 15 nafikiri. Vipo vya kulidi kama vinanda vitatu, vinne hivi, vitano, lakini iko piano, brass, iko na baadhi ya vifaa ya instrument zingine. Nitakuonyesha baadhi. Mfano, kwa hiyo iko ni mojawapo ya kinanda ambacho kipo humu, lakini ziko kama hii. Hii ni gita, lakini iko pia, nyingine hii hapa. Hii ni piano, ziko kama brass kama hivi. Kwa hiyo viko vitu vingi sana, iko flutes na vinanda vingine vingi sana. Ni mojawapo ya kinanda kizuri sana ukikitumia kwenye utengenezaji wa beats.
Inaweza ikakupa matokeo kidogo. Nashindwa kupiga vizuri kwa sababu keyboard yangu ina delay kidogo, kwa sababu nimefungua kwenye project ambayo tayari nimeshaifanya, kwa hiyo kimekuwa kizito kidogo, ndio maana nashindwa kupiga hapa, lakini kwa namna ungeisikia vizuri. Lakini baadhi ya kazi ambazo nitakuwa naendelea kufundisha humu, kuna baadhi nitakuwa navitumia hivi hivi vinanda ikiwemo XV Compa. Nafikiri utaweza kusikia kwa uzuri zaidi namna gani vina sound, lakini ukitaka unaweza ukakichukua ukafanya testing mwenyewe na utaenjoy. Kinanda cha pili ambacho nitakuonyesha, sitaonyesha vyote kwa sababu ni vingi, nitaonyesha baadhi. Kuna kinanda kinaitwa ni kuonyeshe kwanza hizi drums. Drums, kati ya vipengele ambavyo watu wengi huwa tunafeli ni kwenye eneo la drums, kwa sababu drums ndo main, drums ndo zinaweza zikaamua mziki wako utajaa ama usijae. Sasa tuko na hizi drums zina toni kama ya live, mojawapo ya drums kali sana, zina setting, unaweza ukaitight ukaitune snare yako ikakaza kabisa. Ziko sehemu za setting kama hivi unavyoona. Kwa hiyo ni mojawapo ya drums kali sana, kali sana. Kiki, snare zake vyote vimeshiba. Lakini hi-hats nafikiri unaweza ukasikia, nafikiri kwa kiasi fulani unazisikia zina sound poa sana. Na kati ya beats ambazo nitakuwa naelekeza humu nitakuwa nimetumia hizi drums. Beats zote ambazo nitakuwa naelekeza jinsi ya kutengeneza lumba, mfano chakacha, kwaito na vitu kama hivyo, nitakuwa natumia drums hizi, sitatumia zingine. Kwa hiyo nafikiri unaweza utaona namna gani zina sound. Kwa hiyo ni mojawapo ya drums nzuri sana, kama hauna unaweza ukancheck na nikakupatia. Lakini ziko kama Evolution, hili ni gita. Hii sitaionyesha kwa siku ya leo kulingana na muda, lakini niko na hii gita pia, mojawapo ya gita tamu sana, mojawapo ya gita nzuri sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya gita nzuri sana, mute gita. Humu ndani ina aina nyingi sana za magita, sitaweza kuelezea kwa sababu ni nzito kidogo kufunguka. Nikisema nitake ifunguke itakuwa inatumia dakika kadhaa. So kulingana na muda wetu, basi utaitafuta, ukihitaji utaweza kuichunguza mwenyewe na maajabu yote utayaona. Kwa hiyo tuendekee kwenye kinanda kingine. Niko na saxophone inaitwa Sensual Saxophone. Hii ni mojawapo ya saxophone nzuri sana. Kwanza iko white, tayari reverb yake imeshasetiwa, we kazi yako ni kuiongeza tu. Nafikiri ngoja nikuwekee uisikie hapo. Aha, tunaongeza hapa kidogo tupate reverb.
Kwa hiyo ni mojawapo ya saxophone kali kali sana kwa baadhi ya nyimbo. Lakini pia niko na S90, hii nafikiri baadhi wanaifahamu, ni mojawapo ya kinanda kizuri sana. Kina piano, kina electric piano, kina DX, kina vitu fulani vingi vingi vizuri. Unaweza ukaitumia kwenye aina mbalimbali ya miziki kama zuku, sebene, lumba na baadhi ya miziki yote ambayo unaijua wewe. Hii ni mojawapo ya kinanda ambacho unaweza ukakitumia. Na hii unaweza ukatumia pad pia kama hapo unavyoona, lakini unaweza ukadouble layer hii eneo, unaweza ukadouble layer, kinanda chake kinakuwa wide sana. Reverb unaweza ukaongeza hapa, lakini hapa unaweza ukachagua unataka string, unataka analog pad, unataka right pad ama unataka VP soft pad. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa namna yoyote unavyotaka wewe. Lakini haya ni maeneo ya kubadilishia instrument. Kama unataka piano, kama unataka grand piano zipo pia. Kwa hiyo ni mojawapo pia ya kinanda kizuri. Lakini pia tupo na Yamaha Tyros. Hii bwana ina padi fulani hivi unyama sana, ina padi nyingi, ina aina nyingi sana za vinanda. Huu mzigo pia unaweza ukacheki. Nafikiri umeweza kuisikia, ni mojawapo ya padi kali sana, ina vinanda vingi mno. Ukiachana padi na drums, ina vinanda vyote vya kulead, vinanda za guitar, string, kuna clavi, e-piano, e-piano 1, e-piano 2, e-piano ya kawaida, saxophone, bass, guitars. Yani ina vitu vingi sana, imekamilika. Inaitwa Yamaha Tyros. Ukihitaji unaweza ukanicheki pia nikakupatia. Lakini kuna kinanda kinaitwa Motif kama hiki pia kinapatikana. Motif kama hii Motif inapatikana Motif. Kuna Montage. Nitaenda haraka kidogo kwa ajili ya muda, lakini ukihitaji unaweza ukanicheki kama hiki ya kama hicho pia kinapatikana. Kuna hii kitu inaitwa Synthage pia ipo. Hiki kinanda sifa yake moja, unaweza ukachanganya ya sauti nne, mfano ukachanganya piano, ukachanganya pad hapo hapo, ukachanganya string. Kuna namna unaweza ukamix voice kwa ajili ya kutafuta ladha fulani unayoitamani mwenyewe. Pia ni mojawapo ya bonge la kinanda. Hii unaweza ukaitumia hata kwa wale wanaotumia voice au instrument za ndani kwenye kompyuta makanisani, basi hiki pia kinaweza kikakusaidia ukapata matokeo fulani, kwa sababu hutakuwa na utofauti na yule anayetumia Yamaha PSR 700, 750 au mia ngapi, kwa sababu hiki pia unaweza ukaseti vitu vyako kwamba muda fulani napiga hiki, muda fulani napiga hiki. Kwa hiyo unapokuwa unapiga mziki wako utakuwa unatiririka tu kubadilisha, kuruhusu kwamba hiki kisikike, hichi kisisikike. Au pia unaweza ukamix vyote kwa pamoja ukapata ladha ambayo unaitamani. Tusubiri kifunguke hapa, nitakuonyesha sauti zilizomo angalau kwa uchache, Lakini hata kama tusipopata muda wa kuonyesha sauti, basi utakiona tu hata muonekano wake, basi kwa ajili ya kukitafuta ili ukitumie. Kinanda chetu ni hiki Soundtech. Nafikiri unaweza ukaiona. Mfano hapa zina sound voice mbili kwa wakati mmoja. Nafikiri unaweza ukaona hapa inakuwa ina piki. Nafikiri unaweza ukaona pia, unaweza ukaongezea hata hapa ukachagua aina ya kitu unachotaka kisikike. Labda ukaamua nataka kusikia pad, basi tunaweka kama hivyo, tunakiwasha kama hapo. Nafikiri unaona kimebadilika. Kwa hiyo ni mojawapo ya kinanda kizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukakitumia kwa matumizi yoyote yale ambayo wewe utaona kwamba kinakufaa. Kikubwa tu kama hauko na hii kinanda, unaweza ukanicheck inbox kwa WhatsApp kwa hii namba ambayo nitaiweka hapo chini. Na wewe basi utanitafuta, nitakupatia. Lakini kuna kinanda nitakwenda kukuonyesha inaitwa Roland Phantom. Pia nayo ina vinanda vingi sana, vinanda vya kulead, ina vinanda vingi sana pia. Sasa hapa itakula muda mwingi, lakini inabidi tu nisichukue muda mwingi. Tatumia dakika moja au sekunde kadhaa kukupitisha pitisha tu kidogo. Ina vinanda vingi sana. Hizo ni bell. Ngoja nikupeleke kwenye vinanda vya kulead. Ukihitaji unaweza ukaitafuta na itakusaidia sana. Kuna flutes, ina saxophone pia. Kwa hiyo iko na vitu vingi sana, iko na vitu vingi, siwezi kuvimaliza, siwezi kuonyesha vyote. Nafikiri pia unaweza ukaitafuta hii kitu na ikakusaidia. Kwenye upande wa contact naomba niishie hapa. Nitakwenda kuonyesha kinanda cha mwisho kimoja. Kinanda inaitwa GTG. Hichi ni kinanda moja bora sana kwa hasa miziki ya kwaya, kwa miziki ya kwaya na baadhi ya bongo flava unaweza ukaitumia. Ni mojawapo ya kinanda bora sana. Nafikiri nitakuonyesha hapa, utaona namna gani unakipata. Ukihitaji unaweza ukanitafuta.
Kwanza hiki kinanda sifa yake kubwa kiko wide, lakini pia kiko na punch, lakini pia ni soft. Kwa unaweza ukapiga kwenye beat ya kwaya, ukapiga hata kimoja tu peke yake na mziki ukajaa, ukapiga drums, bass, kaja ukapitisha magita ya solo, umemaliza. Kwa ni mojawapo ya kinanda kizuri sana, kama utakihitaji unaweza ukanicheki, lakini pia kipo na mute gita na baadhi ya vinanda vingine. Labda nikuonyeshe kwa ufupi. Nafikiri unaweza kusikia hapo zinabadilika, lakini ziko kama hizi, lakini iko hii ni kama mute guitar, ni moja wapo ya toni nzuri sana kwenye mambo yetu ya kwaya. Kwa hiyo ina vinanda kama 6 7, ni mojawapo ya kinanda kizuri sana. Kikubwa tu kama hauna hivi vitu unaweza ukanicheck inbox kwa simu namba 0686355215 na nikakupatia. Kikubwa tu nikumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, au utakuwa wa kwanza kupata masomo yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Lakini pia tuko na group la WhatsApp, nitaweka hapo linki chini, basi utaingia kwenye hilo group letu la maproducer wa Afrika na utaendelea kujifunza mambo mbalimbali. Kumbuka tu tunauza vifaa vya studio na mziki, ikiwemo monitors, microphones na sound card na vitu vingine vingi. Tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Karibu sana, vifaa vyetu ni original. Tunatuma mikoa yote ya Tanzania kwa usalama wa hali ya juu. Nikukaribishe tu kufika dukani kwetu kama uko Dar es Salaam, lakini kama uko mkoani basi nikukaribishe pia kwa ajili ya kujipatia bidhaa zako. Nikutakie uwe na siku njema, uwe na masomo mema.